صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، وعليه منا أفضل الصلاة وأزكى التحية وأتم التسليم. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اغفر لنا وتب علينا يا تواب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم انفعنا بالقرآن وأمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله لنا نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أعمالنا وأعمارنا. نور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على نحو الذي يرضيك عنا. اجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه، واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه، أنت تعلمه يا كريم يا رحيم يا ودود يا حفيظ يا الله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. Maashara alhadhirin, tuendelea na darsa yetu ya kila wiki za tafsir al-Quran, na kama tunavyoashiria kila siku kwamba sisi si mufassirina wa Quran, hatuifasiri Qur'ani kwamba sisi ndio wenye kuifasiri, bali tuwafasiri maneno ya walioifasiri Qur'an, tukitegemea kina al-Imam Ibn Kathir, kina Al-Qurtubi, kina Sa'di, kina Tabari na wengi ambao kwamba huwa tukipitiwa katika kuipitia tafsiri yetu, kujiandaa ili kuweza kukumbushana na kuyazungumza maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba balighu anni walau aya, nafikishieni mimi japokuwa ni aya moja. Kwa na sisi tutajaribu insha Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu atutilie taufik na tutengenezee nia zetu sote wenye kusikiza na ambao kwamba sisi tutabalighisha ama tutazungumza. Na aya hizi mbili, moja katika aya hizi iliweza kufasiriwa katika wiki iliyopita na al-akh Sayyid Muhammad ibn Sayyid Fawz ibn al-Habib Sayyid Muhammad Talib al-Rudaini. Aya ya kwanza, innal ladhina kafaru biayatina sawfa nuslihim nar.
Aya ya pili hakuingia kwa undani wala nafikiri hakuitaja kabisa, walakini kwa sababu za uwiana ni aya mbili ambazo kwamba zikufuatana, moja yazungumzia habari za moto na habari za adhabu, na nyingine yazungumzia habari za pepo na habari za starehe za peponi. Kwa hivyo tumeona afadhali turudi pale pale nyuma kama kuunganisha darsa. Na si ajabu kwamba aya moja isimame tuifasiri hiyo aya moja, kama namna Qur'ani ilivyo, ni kwamba kila siku huchibuka tafsiri zikawa tofauti tofauti. Al-Imam al-Busiri atuambia Qur'ani laha ma'anin kamawji al-bahri fi madadin wa fawqa jawharihi fi al-husni wal-qiyam. Qur'ani maana yake ni kama mawimbi ya bahari, kila likivunda moja na lingine huwa lishaunga tena lataka kuvunda, kila likiunga lavunda. Na tutakuja kuyafahamu kila tukiendelea katika kuifasiri hii ni aya kwamba maana ya Qur'ani, ijazi ya Qur'ani utakuja kuifahamu kwamba kila tukiendelea kuishi na Qur'ani yazidi kutuonesha kwamba ndiyo kitabu cha haki na ndiyo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si maneno ya kutungwa na mtu wala maneno ya kubahatisha kama walivyofanya katika vitabu vingine, wakavibadilisha, wakavitunga, wakavitoa, yani wakatoa maneno kama tulivyozungumza Banu Israil, yuharifuna alkalima an mawadhihi, wakataka kuyabadilisha maneno. La, Qur'ani haibadiliki, ni kitabu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukua ahdi kwamba atakihifadhi kitabu hichi ila yaumil qiyama. Ni sisi tu katika lile kwamba tutaweza kuwa ni watu kukifuata Qur'ani, kukisoma Qur'ani, kukizingatia Qur'ani. Na kabla sijaendelea, nakumbuka kisa katika haya mitandao yetu kilisambazwa sambazwa tu hivi karibuni cha mama sehemu za Tanzania alipokuwa yuko safarini na mmoja katika mashekhe ambao kwamba ni maarufu, akawa yuwalia sana ndani ya gari lake, kama ndani ya ile usafiri ambao kwamba ilikuwa ni basi. Kilio chake ni kwamba aenda, nafikiri ni Tanga ama ni Zanzibar, Zanzibar sio, kumwangalia mwanawe ambayo kwamba yuko university, ambao kwamba ni hafidhul Qur'ani, lakini ameritadi. Amefunga safari mama baada ya kupata habari kwamba mwanawe ambao kwamba ni hafidhul Qur'an ameritadi, yuko university, ametumana salamu kwamba ameritadi. Kwa hivyo Qur'ani iko, Qur'ani itakuweko. Ni kwamba sisi twaitaka Qur'ani au hatuitaki Qur'ani. Na kuhifadhi Qur'ani ina faida zake. Tuambiwa kwamba mtu aliyehifadhi Qur'ani mwili wake hauozi ukiingia katika kaburini, lakini yataka kuna kufanyiwa kazi. Ndio katika takwa, Sayyidina al-Imam Ali akieleza takwa akaeleza kwamba huwa al-khawfu min al-jalil wal-amalu bit-tanzil wal-qana'atu bil-qalil wal-isti'dadu li-yawm ar-rahil. Mambo manne haya ndio Sayyidina al-Imam Ali alayhi salam atuambia ndio takwa. Lau ukitaka kuifahamu takwa basi ni haya mambo manne. Huwa al-khawfu min al-jalil, ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe na kichwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kila analolitenda yeye yakuona, kwamba kila ukijiona na nguvu ujue nguvu zile zatoka kwake yeye, ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba uhai na mauti, ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba pepo na moto. Yani yote haya ya kuingia kwamba ni vitu ambavyo kwamba viko, innal mauta haqq wal qabra haqq wal hisaba haqq was suala haqq. Yote haya uyafahamu na uwe na kicho kwamba haya yako na nitakwenda kuulizwa, nitakwenda kuhesabiwa, nitakwenda kupambana na Mwenyezi Mungu, nitakwenda kufa. Je, umejiandaa na vitu gani? Wal khawfu min aljalil wal amalu bitanzil, na kuifanyia kazi. Na hapa ndo mahali shahid tunapopataka kuifanyia kazi vilivyoteremshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwetu sisi itakuwa ni Qur'ani, kwa sababu ndio imekusanya mambo yote. Hiyo Taurati na Injili na Zaburi na suhufi zote zimo katika Qur'ani.
Yote ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndicho kitabu alopewa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutuletea sisi na kutufahamisha yale ambayo kwamba maamrisho ayatakayo Mola Subhanahu wa Ta'ala na yale ambayo kwamba twafaa tukae mbali nayo, na visa vote vya walopita kabla yetu sisi, namna gani walikuwa na namna gani walioamini wakapata faraja, na namna gani waliokufuru wakapata adhabu, yote katika qasas al-anbiya na visa vingine ambavyo kwamba viko katika Qur'an. Kwa hivyo wal amalu bitanzil, kuifanyia kazi. Ujue kweli leo tumesoma kitu fulani, basi tukiwa tutakifanyia kazi. Mwanadamu husahau, sisi yote sumia al-insanu bin-nisyan, mwanadamu kuitwa jina tu la insani kwa sababu ya kusahau kwake. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu ni dhaifu. Kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Kwa hivyo tuna udhaifu wetu, tutakuja tutasahau, tutakosea, tutafanya nini, lakini muhimu ni kwamba pale unapokumbuka, pale unapokumbushwa, ni kurudi nyuma ukatubu, ukarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndo katika watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda na uko tayari kuwafungulia mikono yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni watu kama hawa ambao kwamba wewe umejifahamu kwamba mimi niko kama kwenye makosa na hakuna atakayeweza kunisaidia isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukarudi kwake. Katika Israiliyat, maneno maarufu tushaye kuyazungumza mara nyingi hapa, Sayyidina Musa alayhi salam akizungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia madha taqul, Sayyidina Musa amwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, madha taqulu li'abdin raki'in yad'uk, mja ambao kwamba yuarukuu na huku yakuomba wewe, yakulingania wewe, basi wamjibu ni kitu gani? Asema aqulu labbaika ya abdi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nitamuitikia nimwambie labbaika ya abdi, yani sema naitikia mwito wako. Wa madha taqulu li'abdin sajidin yad'uk, na mja ambao kwamba amesujudu huku akulingania wewe, akuomba wewe, akutaka wewe, wamwambia kitu gani? Aqulu labbaika ya abdi, asema naam, naitikia mwito wake, labbaika ya abdi, sema utakalo, nishakuitikia. Wa madha taqulu li'abdin 'asin yad'uk, na mja ambao kwamba ni asi, akuasi wewe Mwenyezi Mungu, hafuati maamrisho yako, akukosea, lakini imefika wakati kwamba sasa yad'uk, yakutaka wewe, amerudi kwako wewe, akulingania wewe, wamwambia kitu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema aqulu labbaika ya abdi, labbaika ya abdi, labbaika ya abdi, mara tatu. Yule alorukuu amejibiwa mara moja tu nidaa yake, alosujudu amejibiwa mara moja tu, lakini yule aloasi akatambua kwamba nimeasi, akatambua kwamba mimi nafaa kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi yeye Mwenyezi Mungu mara tatu uko tayari kumwitikia. Hata ukisoma pia unasikia kuambiwa kwamba malaika wa mtu ambao kwamba matata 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 matata, basi wale malaika sengine huja yani anayemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtaka yeye, basi huja wakafinika finika, yani bimaana kwamba sauti ati Mwenyezi Mungu asisikie sauti ile. Mwenyezi Mungu Sami'un Basir, kiliko ndani ya bahari chini kwa chini huko atakisikia, hata malaika hawezi kumzuia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuomba. Lakini kwamba kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu atutaka, basi ataambia malaika, mbona mwazuia nidaa ya mja wangu anayenitaraji mimi? Kwa nini mwazuia? Jalla jalalu. Kwa hivyo yote haya ni kwamba Qur'ani yataka kufanyiwa kazi, yataka kusomwa, na ilmu ni kitu ambayo kwamba ni cha msingi kwa mwanadamu, kwa sababu huwezi kumtambua Mwenyezi Mungu, huwezi kukitambua binadamu wako, huwezi kuitambua haki kisawasawa, huwezi kuishi na watu kisawasawa ikiwa wewe utakuwa umekosa ilmu. Na ilmu na maarifa na hikma, kwa hakika hiyo ni darasa mbali ambayo kwamba yataka ikaliwe tuizungumze, lakini yote haya ambayo kwamba Tutakayoiangalia katika hii aya yetu yarudi pale pale kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekileta kitabu kilichokamili, kitabu cha haki, ambao kwamba sisi lau wanadamu twataka kweli kuongoka basi ni kukifuata kitabu, na insha Allah tutaongoka biidhnillah. Sayyidina al-Imam Ali vile vile katika mashairi yake atuambia, laysa al-yatimu man mata waliduhu innal yatima yatimul ilmi wal adabi. Yatima si yule alofiliwa na babake na mamake. Yatima ni yule aliyoikosa elimu na tabia njema au adabu, akakosa adabu, huyo ndo yatima. Bimaana si kwamba ati kwamba kweli lakini aliyofiliwa na babake na mamake huyo ndo yatima. Naam, lakini yatima ule ni yatima wa yani physically tu, yani emotionally tu hapa. Lakini yatima ukweli kwamba wewe huna lako huna chako, ni kwamba wewe utaikosa ilmu, utakuwa ni jahil, na utakosa adabu suluk, utakosa tabia nzuri, utakosa kuamiliana na watu kwa usawa, ndiko kukosa. Kwa sababu ilmu ya kupelekea kama tulivyoeleza kwa maarifatullah, ndio uweze kumjua Mwenyezi Mungu, ndio uweze kujua namna ya kumwabudu, ndio uweze kufahamu vipi tutaswali, ndio uweze kufahamu vipi tutafanya biashara, ndio uweze kufahamu vipi kila kitu ambacho kwamba wakitaka ni ilmu. Na ilmu ni sampuli nyingi. Tuzungumzie ilmu ya dini, ya chuoni, ya madrasa, kwamba ati ile ndio ilmu. La, ilmu zote ni ilmu. Ilmu ya skuli ni ilmu, ilmu ya madrasa ni ilmu. Muhimu ni kwamba tujue namna ya kubalance, namna ya utakavyompeleka mtoto wako apate ilmu zote mbili. Hakuna ilmu ya na kuonesha kwamba hakuna ilmu ya madarasa wala ilmu ya skuli kwamba ni ilmu tofauti tofauti. Ni hii ni aya, kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqul adhab. Hapa hii ni pure science inayoongelewa hapa. Hii ni science ambayo kwamba kwa asri yetu ni ilmu ambayo kwamba zaidi yapatikana katika maskuli, kwamba ngozi ina layers ngapi na yafanya kazi kina maana vipi. Kwa nini mpaka Mwenyezi, hatujaingia hata kuitafsiri haya, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kuweka kwamba ngozi ikishachomeka basi huiregesha tena. Yote hayo utaona kwamba ni mambo yaliyovumbuliwa na wanasayansi katika miaka zetu za nyuma, kwamba wameona kwamba kuna receptor, pain receptors, kuna yani ile ngozi imegawanyika katika mara tatu, na daktari yuko hapa niangalia vizuri wao sije nikakosea kosea, lakini inshallah ataturekebisha. Ni katika ilmu kwamba ile ngozi imegawanyika katika layers tatu. Ngozi kuna ya juu, kuna ya katikati, kuna ya chini. Ya juu ina kazi yake, ndio hii inayoonyesha rangi, ikawa huu ni mweusi, huyu ni mweupe, ndio inayofanya kinga kwamba kinachoanguka si rahisi kukatika wala kufanyika chochote. Ya katikati ikawa ndo mahali kuna mzizi wa nyele, ndo mahali kuna mahali ambapo kwamba kutoka majasho, ndo mahali ambapo kwamba kuna hizo pain receptors, kuna hizo ambapo kwamba ndo hata madaktari na alahi yuko hapa, lau wakitaka mtu aliyechomeka, wakitaka kumjua kwamba huyu amechomeka kwa kiasi gani, basi tuambiwa hutukua, yani humfanya kama kumuumiza, kumfinya ama kumbofa ama kumdunga, angalie kwamba atarespond au harespond. Ikionekana umechomeka hapa, kisha ukatukua kwamba umeniumiza na wewe umechomeka, basi daktari atajua kweli katika ile kuchomeka kwako hukuchomeka sana. Lakini leo akidunga akiona huyu hasikii chochote, yani yuko nambo kwa kizungu tunasema hasikii lolote, amefanya kama ganzi tuseme, basi itajua wazi huyu ile kuchomeka kwake imeenda deep zaidi. Sasa ilmu kama hizi pengine tutasema wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa hawazifahamu, lakini kila kukiendelea, laha maanin kamauji albahri fi madadin wa fawqa jawharihi fi alhusni walqiyam. Kwa hivyo ilmu ni ilmu, maashara alhadhir. Tusione kwamba sisi tukisoma katika maskuli tutakuwa tumewapoteza watoto wetu, Takuwa tumewapeleka katika mambo ambayo kwamba si ya sawa. La, muhimu ni tuweze kujua namna ya kubalance baina ya ilmu ya skuli na ilmu ya madarasa, na ni kitu ambacho kwamba kwa hakika limekuwa ni kitu kigumu sana leo kubalance baina watu vitu hivyo viwili vimekuwa vigumu kwa sababu tumewekewa curriculum na syllabus ambazo kwamba haziendani na yani za watoa watoto wetu katika kuifahamu, katika kusoma, kubalance. Zamani walikuwa na wazee wetu wako watatuambia, na wengi waliokuwa hapa, watu wakienda skuli wakienda saa 2 asubuhi, wakitoka mpaka saa 6 saa 7 washamaliza skuli, saa 8 waenda zao madrasa, na pengine alfajiri wakitoka tu alfajiri wameingia kwanza msikitini wakasoma Qur'ani, kisha ndo wakaenda nyumbani wakabadilisha nguo wakaenda maskuli, wakitoka maskuli wakarudi nyumbani wakala za lunch kama ziko, wakimaliza wakaenda zao madrasa. Wakitoka madrasa wakatoka na saa 10 wakapata na time ya watoto kuteza, wakaenda wakateza na maboli na kila kitu, timu zote za zamani zile zinazojulikana za kina Starfish na Diploma na zote waliokuwa lakini zote watu walikuwa wamepitia na wakaona wakafanya. Lakini siku hizi maal asaf, mtoto kabla alfajiri ashatolewa nyumbani na uniform lake na begi lake, yuko barabarani asubiri kubebwa na basi. Na mtoto kama yule akirudi basi ni baada tului shams, baada ghurubi shams, tena jua lishazama, ndo mtoto yabwagwa na basi ndo aingie nyumbani taabani, na hapo ana na homework amepatiwa, hajamaliza homework. Sasa utaona kwamba hii ni kukosa balance, kukosa mizan katika baina ya ilmu ya skuli na ilmu ya madrasa, ndo ambayo kwamba yaleta watu wamefanya bidii yao, alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafikie, awazidi kuwafungulia katika bidii zao, akaleta hizi integrated schools za kuweza kwamba mtoto akienda skuli atasomeshwa bado skuli na madrasa, lakini bado tuna haja ya kuweza kuweka mizan baina ya madrasa na skuli. Kuna baraka ndani ya kusoma kimadrasa, kukaa na mwalimu goti kwa goti, ukamsikiliza, ukamsomesha, ukawa umevaa nguo yako ya kimadrasa, ukawa umeingia pale umetawadha. Kuna baraka yake, kuna hikma yake, kuna kila kitu chake. Lakini ala kulli hal ni bidii imefanyika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kwa, ikiwa imefanywa kwa nia nzuri, kwa ikhlasi, inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatia mkono wake na yatafunguka na atazidi kufunguka. Kwa hivyo hakuna tofauti baina ya ilmu ya madarasa na ilmu ya skuli, na kwamba Qur'ani ndiyo kila kitu, imefinyika kila kitu. Qur'ani kila kukicha watu waja na vitu tofauti tofauti wamevivumbua. Leo tuangalie tu wakati wa Sayyidina Yusuf alayhi salam. Sayyidina Yusuf alipokuwa ameota nini? Inni raaitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara raaituhum li sajidin, mimi nimeona nyota 11 na jua na mwezi naziona zanisujudia, wakati wa Sayyidina Musa alayhi salam. Qur'ani yatueleza. Leo wamekuja kuvumbua pole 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 kwamba kuna planets 11, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, zote mpaka Pluto ya mwisho zimekuja baadaye kuonekana, yote ya kusadikisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndio moja katika mahali ambapo kwamba hawa atheists ambao kwamba wasema hakuna Mungu, mambo yamefanyika yo wenyewe, mtu ulikuweko tu, ulifanyika tu. Haya mambo utaona ya kuja yavunda hujja zao kwamba haya ni mambo yamezungumzwa miaka 1400 kabla Qur'ani ilivyoteremshwa kwa Habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, lakini leo twaja kuyaona pole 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 yaja kwangu. Angalia vita vyetu visoisha mambo ya miezi na jua.
Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun wa ayatun lahum al-laylu naslakhu minhu an-nahara fa idha hum mudlimun wash-shamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirun azizul alim wal-qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kal-'urjun al-qadim la ash-shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahari wa kullun fi falakin yasbahun. Nani alikwenda nje akaenda kuangalia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna jua lazunguka namna gani na mwezi wazunguka namna gani? Lakini kila tukiendelea na ilmu ikipanuka kwamba watu wametoka na marockets wakaenda wakauona mwezi, wakaweza kufanya hisabu za falak, wakaona kwamba jua latembea kinamna gani na mwezi watembea kinamna gani. Yote yasadikisha maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala yaliyomo katika Qur'an, yaliyozungumziwa miaka 1400 iliyopita. Angalia namna ya kumuumba mwanadamu katika tumbo la walladhi khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma yukhrijukum tifla. Kwa aya nyingine akaeleza stage by stage, toka wewe ni manii, kisha zikaingia katika uzao wa mwanamke, ikapambana na yai la mwanamke, ikawa ni tone la damu, likabadilika nikawa ni pande la nyama, kisha likajazwa mifupa, likavalishwa mifupa kama Qur'ani inavyotuambia, kisha akatiwa ruhu mwanadamu. Haya yote walikuja wakifanyia research, yakaja yakaonekana kweli basi kuna hii ni sperm na ovum, zikaja zikapambana zikawa ni fetus, sijui baada ya hapo kukaendelea kukaenda mpaka akawa ni mtoto. Thumma yukhrijukum tifla, kisha mkazaliwa kwamba nyinyi ni watoto. Haya ni ilmu, ni science, ni biology, hii yote ambayo kwamba imo katika Al-Qur'anul Karim. Kwa hivyo yote haya yasadikisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni kitabu cha haki, ni kitabu cha ukweli, ni maneno si ya kutunga tunga, si maneno aliyoyakuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kama walivyodai Makuraish mushrikina wakati ule kwamba haya ni maneno yake tu ametunga, huu ni mshairi. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wama huwa biqauli sha'irin qalilan ma tu'minun, si maneno ya mshairi kwamba mtaweza kuya. Wama 'allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu, hatukumfundisha Muhammad shi'ri sallallahu alaihi wasallam kwamba muje ndio mseme kwamba yeye ni maneno ya kishairi. Kuna zile rhyming zilizoko katika fabi ayi alai rabbikuma tukadhibani, zikawa kuna vibwagizo katika kila baada aya. Yote haya yasadikisha maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miujiza yake ya Qur'ani, katika miujiza, katika ijazi ya Qur'ani, na katika moja katika adhabu ambazo kwamba atazitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, ni hii ni adhabu ambayo kwamba twaisoma leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, innal ladhina kafaru, hakika ya wale ambao kwamba wamekufuru, biayatina, walikufuru aya zetu, sawfa nuslihim nara, hakika tutawaingiza motoni. Kullama nadhijat juluduhum, kila zitakapoiva ngozi zao. Kullama nadhijat juluduhum, kila zitakapokuwa zimeiva au zimeteketea au zimepotea, juluduhum, ngozi zao, badalnahum juludan ghairaha, tutaziregesha au tutawabadilishia ngozi nyingine. Sababu yake liyadhuku aladhab, wapate kuionda adhabu. Inna Allaha, hakika ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kana azizan hakima, hakika yeye amekuwa ni mwenye nguvu, ni aziz, na hakima ni mwenye hikma. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza hapa ametumia fi'lu mudhari liyadhuqul adhab, istimrar, kwamba ni adhabu, kwamba wataendelea kuionda kwa sababu ni adhabu ya milele. Ukiingia motoni Kwamba makafiri watakaopatikana na adhabu kama hini, basi wataendelea kuipata adhabu kama hini mpaka hakuna cha mpaka ndio wataendelea nayo. Istimrar ni adhabu kwamba ya kuendelea, liyadhuqu aladhab. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuonesha ufahamu, yani kama inavyotuambia inna Allaha kana azizan hakima, yeye ndo mwenye nguvu kwamba aweza kutoa adhabu kama hii, ndo mwenye uwezo wa kufanya lolote alitakalo, na mwenye kuwezo kufanya chochote ambacho kwamba aona kwamba yeye ni sawa kufanya kwa yule mtu. Hakiman, kwamba ndo mwenye hikma, kwamba ndio ajua hikma yake ya adhabu kama hini. Na hikma yake ni kitu gani? Ni kwamba lau tutaichoma ngozi iwe itaweza kuteketea, ikimalizika kama tulivyosema, tuseme ikiwa imeiva au imeteketea au imepotea kabisa, basi hutoweza, mwanadamu hatoweza tena kusikia ile adhabu, kama namna tulivyoeleza katika zile layers tatu zilizoko katika ngozi ya mwanadamu, kwamba layer ya pili pale ndio mahali, alaykum salam, shukran, ndio layer ya pili ndio mahali ambapo kwamba kuna hizo pain receptors, kuna hizo vitu ambavyo kwamba hizo mishipa, sio nerves ambazo kwamba zenye kutukua maumivu. Leo mtu akikugusa tu hapo ukasikia maumivu, huwa ziko katika ngozi. Sasa zile zikimalizika, basi mwanadamu huwa hasikii tena maumivu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia nini? Kullama nadhijat juluduhum, kila zitakapoiva, zitakapoteketea ngozi zao, badalnahum juludan ghairaha, tutaweza kuwarudishia ngozi nyingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu upendelee kupata yani ule utungu, ile adhabu iendelee kumpata na kumpata na kumpata. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba kwa siku moja ngozi hii itaweza kubadilishwa mara 70, kwamba takuwa yachomeka mara 70, kisha yarudi tena, yachomeka tena, yarudi tena, yachomeka tena, kwa siku moja mara 70, na ni milele. Si ati kwamba tuhesabu ni siku 10, ni mwezi mmoja, ni mwaka mmoja, baada ya hapo atakuwa kisha, ndo milele. Kwa hivyo kila baada ya siku 70 wewe ngozi yako kila siku yachomeka, yabadilika, yarudishwa, yachomeka, yaisha, yarudishwa, yachomeka, yaisha, yarudishwa. Lakini hii kama tulivyotangulia kuzungumza kwamba tutataka tuiangalie, kwa sababu sisi inshallah Mwenyezi Mungu asitutie katika kundi la innal ladhina kafaru. Hatuko huko, sisi ni innal ladhina amanu insha Allah taala, kwamba sote tulioko hapa ni watu walioamini, hatutopatikana na mambo kama haya. Na aya hii imekuja baada ya misururu ya aya zilizozungumzia Mayahudi. Tumewachambua katika wiki miezi iliyopita Mayahudi sifa zao toka aya 44 ama 2 mpaka tulipofika katika aya hii ya 56, namna gani Mayahudi na vitimbi vao na tabia zao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza, ili kwanza tusiweze kuwataba tuwe kama wao, na pili tuweze kuwatambua kwamba Mayahudi ni watu gani, tuweze kuwaepuka na kufanya uadui, kuwafanyia uadui watu kama hawa. Kwa hivyo baada ya aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza wale ambao kwamba wamekufuru aya zetu, wamezikataa alama zetu. Alama gani? Tukiunganisha na darasa zilizopita ni kwamba alama walizoziona Mayahudi kumuona na kufahamu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa kweli, na aya hizi waliziona, alama hizi waliziona, bila kurudia sana katika darasa za nyuma tulizungumzia babake Umm al-Mu'minin Safia, Huyay ibn Akhtab, ambao kwamba alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hijra yake kutoka Makka kwenda Madina, alisimama Quba, na Huyay alikuwa Quba. Akatoka yeye na ndugu yake wakenda wakasema, twende tukamwangalie huyo mtu anayedai kwamba yeye ni mtume, tukamfahamu. Na Huyay ibn Akhtab alikuwa afahamu zile dalili zilizoko katika Taurati zinazomfahamisha kwamba mtume ni nani na atakuwa na sifa gani. Wakenda wakamwangalia mpaka waliporudi nyumbani, wakawaulizana, je, ndiye huyu? Huyay ibn Akhtab amwambia ndugu yake, naam, ndiye. Una hakika umesadikisha? Naambia naam, nimesadikisha. Huyay ibn Akhtab amwambia naam, tumesadikisha. Kwa hivyo tufanye nini? Wakakata pale pale kwamba huyu Ni kumfanyia uadui tu Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hivyo walifahamu yule Sayyidatuna Halima, tuliweza kueleza pia haya alipokuwa yuko sokoni akapatana na makuhani maulamai wa Kiyahudi na kuona yale mambo ya ajabu aliyoyaona kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati alikuwa yeye yuko katika mikono yake. Ardha'athu Halima Saadia, Mtume sallallahu alayhi wasallam alilelewa na Sayyidatuna Halima, lakini mambo aliyoyaona kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza maisha kubadilika, walikuwa ni maskini maskini, vimbuzi mbuzi vao vimekonda, leo wamepata mifugo wamekuwa wamenona, walikuwa hawatoi maziwa, sasa hivi watoa maziwa, ngamia wao hana chochote, sasa hivi ametoa maziwa, punda wao waliokuja naye Maka kumchukua watoto, leo akipombeba Mtume sallallahu alaihi wasallam kurudi zao katika kijiji chao cha Bani Saad, punda waenda mbio akawapita wenzake wote walikuwa mbele. Akifika kule mifugo wakaenda kulisha, mwalisha mahali pamoja na majirani zao, lakini mifugo ya Halima ikirudi imenona, imeshiba, wako sawa, mpaka majirani zao wakiambia watungaji mbuzi wao na mifugo yao kwamba nendeni pale pale wanapolisha mifugo ya Halima. Lakini walikuwa hawana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba zao. Na mambo mengi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kukulia kwake alikuwa namna mtoto anavyokulia wiki moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio yuwakuwa kwa siku moja, na namna mtoto anavyokuwa kwa mwezi mmoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwa kwa wiki moja, na kupasuliwa kifua chake na mambo mengi ambayo kwamba ya ajabu aliyoyaona Sayyidatuna Halima. Akaona wata niwaulize hawa ndo ahlul kitabi waliosoma, hawa ndo wenye vitabu, kama wanavyoja wenyewe sisi ni ahlul kitabi, ahlul kitabi. Wale Waarabu siku ile ni ubadul asnam, waabudu tu masanamu. Basi akamweleza huyu kijana yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, mpaka alipofika swali kwamba wakamuuliza Sayyidatuna Halima kwamba huyo mtoto unayemzungumzia je, ni yatima? Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtia tanabuhi Sayyidatuna Halima, akamwambia la, huyo mtoto si yatima, mimi ni mamake na huyu ni babake, akimwashiria mumewe Al-Harith na Halima. Basi wale Mayahudi wakamwambia Sayyidatuna Halima, lau angekuwa huyu mtoto ni yatima, basi sisi tungemuua. Kwa sababu ya nini wamuue? Kwa sababu wafahamu kwamba huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba amezungumziwa katika Taurati. Katika safari yake Abi Talib na Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwa waenda Sham kwa biashara, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka 12, yule Yahudi aliona kivuli msafara kwa mbali waja, na katika msafara ule umefinikwa na kiwingu, wana kivuli, kiwingu kimewafinika, hawapijwi na jua. Akawajua wazi hawa kwamba hapa kuna kitu ambacho kwamba si cha kawaida. Akafanya haraka kuandaandaa, akawaalika, ndooni mkae mupumzike hapa, mtapata na chakula. Basi wakaingia jamaa pale, wakaandaliwa, wakala. Yule Yahudi akipeleka mato hakuona dalili yoyote ya kuonesha kwamba hapa kuna mtu mtukufu au mtu ambaye kwamba atakuwa na sifa yani za kuweza mpaka kuwa na kiwingu cha wafuata. Akamuuliza kwamba nyinyi kuna mtu mmemwata? Abu Talib akamjibu, naam, tumemwata mtoto wetu, yuko kule atulindia msafara wetu, mali yetu na ngamia wetu na kila kitu. Akamwambia la, huko hakuna wasiwasi, kuna amani, nyi waleteni, mleteni na yeye pia apate kula. Sasa akaitwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alipokuja tu akawa sasa anza kuzitondoa, anza kuzihesabu alama moja moja ambazo kwamba aloziona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambazo kwamba zasadikisha kuonesha kweli kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alama moja katika maarufu ilionekana ni alama iliyoko kati ya mabega ya Habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Akamwambia Abu Talib, mchunge sana huyu mtoto wako, na ikiwezekana mrudishe haraka sana nyumbani, kwa sababu huyu atakuja kuwa ni mtu mkubwa sana. Watu waliona. Kwa hivyo Mayahudi kukataa kwao walikataa tu kwa sababu ni hasad, Kwamba kwa nini mtume wa mwisho alizungumziwa katika Taurati ametoka kwa Waarabu, hakutoka kutoka kwao Banu Israili? Ikawa hiyo ndio sababu. Bali wengine katika kwa Taurati iliyosema kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam wa mwisho atatoka katika Jabal Faran, ambao kwamba iliyoko katika majabali katika Makka na sehemu za Hijaz. Ndio wakagura Mayahudi wengine, Banu Israili wengine wakagura kutoka miji yao wakaja kuketi katika miji kama hini, asa pengine mmoja wao ndo ataikuwa yeye ni mtume, ili atapate kutaguliwa wao kwa yeye ni mtume. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ashapanga mipango yake kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam atatoka kwa Waarabu kwa silsila ambayo kwamba ni dhahabia kutoka kwa Sayyidina Adam mpaka kufika kwa Sayyidina Abdullah na Sayyidatuna Amina, ambao kwamba hakuna hata tuambiwa mpaka Sayyidatuna Hawa alikuwa akizaa watoto wawili asubuhi na wawili jioni, mmoja wa kike na wa kiume asubuhi, wa kike na wa kiume jioni, na huyu akimuoa huyu na huyu mwingine akimuoa huyu. Kwa kisa maarufu kwamba mpaka ikatokezea kina Kabil na Habil kwamba kwa nini huyu ndugu yangu ni mzuri zaidi kushinda ule mwingine. Si mahali petu pa kujua. Mahali ni kwamba wakati ambao kwamba azaliwa babu yake mtume kutoka kwa Sayyidina, yani mtoto wa Sayyidina Adam, ambao kwamba ndio kitatoka kizazi cha Habibu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Shith alizaliwa peke yake, hakuwa hana mwingine, kwa sababu pale ndio ilikuwa imebebwa nuru nubuwa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo Mayahudi ndio hawa ambao kwamba wamezungumziwa hapa, innal ladhina kafaru biayatina sawfa nuslihim nara, wale ambao kwamba wamezikanusha aya zetu, wamezikanusha dalili zetu, wakajua wazi, wakaona wazi kwamba huyu ni mtumi, lakini wakaamua kwamba sisi tutamfanyia uadui na tutamkataa na tutawapoteza watu. Sawfa nuslihim nara, hakika tutawaingiza moto au tutawaingiza motoni. Kullama nadhijat juluduhum, kila zinapo wiva ngozi zao au zinapoteketea ngozi zao, badalnahum juludan ghairaha, tutaweza kuzibadilisha ngozi ziwe tofauti, yani ngozi nyingine watapewa. Kwa sababu gani? Liyadhuqul adhab, wapate kuionda adhabu. Unajua hata nyama ikiwekwa kwenye moto hasikii tena yule mnyama kwamba sasa yuaiva, yuumia, yufanya nini. La, ni nyama tu. Hata alioumia, aliochomeka, kama tulivyoeleza kwamba wewe umechomeka kabisa, daktari kuangalia kwamba sijui ni stages ngapi, wenyewe wako hapa, kwamba ngozi yako imechomeka kabisa, basi hata ukidungwa dungwa tena weza hata watoto wakaja wakakutezea tezea, lakini husikii chochote tena, kwamba pain receptors zako zishaondoleka ambazo kwamba ziko katika ngozi. Kwa hivyo ingekuwa ni hayo basi mtu angekuwa asikia utungu mara moja tu kisha basi, lakini la, wewe ukae usikanushe aya za Mwenyezi Mungu, usimuasi Mwenyezi Mungu, usimfuate Mwenyezi Mungu, ufanye uadui Mwenyezi Mungu, kisha uchomeke tu mara moja yaishe. La, badalnahum juludan ghairaha liyadhuqu al'adhab, wapate kuionda adhabu. Inna Allaha kana aziza, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo mwenye nguvu, atakalo aweza kulifanya. Hakiman, ndo mwenye hikma, yeye ndo aweza kufahamu kiwango gani ataweza kupeana katika adhabu zake, atazipeana vipi na tutafanya kinamna gani. Walladhina amanu, na wale ambao kwamba wameamini, waamilu salihati, na wakafanya mambo mema, sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, hakika tutawaingiza pepo au peponi, tajri min tahtiha al-anhar, hupita chini yake mito, khalidina fiha abada, hakika watakaa humo milele. Lahum fiha azwajun mutahhara, hakika ndani ya hiyo pepo muna azwajun mutahhara, ambao kwamba ni hurul ain, takuwa na wanawake mutahhara, walotahirika, walosafi, hurul ain. Wanudkhiluhum, na tutawaingiza dhillan dhalila, katika vivuli.
Vile vizuri. Vivuli kama hivi, mufasirina watuambia kwamba ni kule peponi, kwamba jua lake halitokuwa yani hakutokuwa kama sisi sasa hivi kwamba jua ni kali, ukitoka nje naam kuna mwangaza lakini wasikia kuchomeka, jua la kuchoma utosi, utasikia kuwa dehydrated. La, kule kutakuwa na mwangaza au umeme wa jua ambao kwamba ni mdogo, husikii lolote, halikuumizi, halikuchoma, halikufanya chochote. Na dhillan dhalila, wengine wakaifasiri kwamba yale miti ambayo kwamba yako peponi yatakuwa yapeana vivuli vile vizuri vile ambao kwamba vyenye ubaridi vyenye raha. Walladhina amanu wa amilu salihati, wale ambao kwamba wameamini, wa amilu salihati, na wakafanya mema. Hapa pia utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametofautisha baina imani na amali, kwamba wewe waweza kwamba umeamini lakini hufanyi. Kwa hivyo wale wanaofaulu ni kwamba wale walioamini kisha wakafanya au wakaifuatiliza na kufanya. Walladhina amanu wa amilu salihat. Hakuna asofahamu kwamba sadaqa ni jambo zuri kutoa. Sadaqa yaboresha mali yako. Sadaqa ni maamrisho kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sadaqa yasaidia wenzako. Hakuna asoweza asofahamu mambo kama haya. Lakini je, ni wangapi tunaotoa sadaka? Ni wangapi tunaoweka kwamba hizi ni za kando, hizi tutatoa katika pato letu tunalopata, katika mishahara yetu tunayopata, kwamba hii ni sasa ni ya kando? Hakuna asofahamu kwamba qiyamul layl fadhila zake ni kubwa, kusimama usiku na kumwomba Mwenyezi Mungu na ulitakalo utalipata. Hakuna sofahamu mambo kama haya, lakini ni wangapi tunaosimama usiku? Kwa hivyo kuna tofauti baina ya kuamini na kufanya amali. Kwanza kuna tofauti baina ya Muislamu na mu'min, kwamba wewe tu ni Muslim na kuna huyu mwingine ni mu'min. Wale mabedui waliokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Qur'ani kumwambia Mtume, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum, kwamba nyinyi semeni tu kwamba mmesilimisha amri zenu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini bado hamjaamini, haijaingia imani kikamilifu katika nyoyo zenu. Kwa hivyo tayari kuna kutofauti baina ya kusilimu na kuamini. Muislamu ukitaka kumfahamu ni dhahiri al-amri. Leo sote tuko msikitini hapa, hakuna mtu atatia shaka kwamba sisi ni Waislamu, sababu tumekuja msikitini, mavazi yetu ni ya Kiislamu, pengine mazungumzo yetu utajua wazi kwamba huyu ni Muislamu, akizungumza ni salamu alaikum, inshallah, alhamdulillah, mashallah, utamfahamu kwamba huyu mtu ni Muislamu, aswali na wewe yuko hapa. Lakini imani ni sila baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio imani. Na imani yaweza kuongezeka au kupungua, tofauti na Muislamu. Muislamu wewe ukishaamini katika zile nguzo tano, ukawa wewe waziamini hizi na shahada, ukapiga shahada yako wewe tayari ushakuwa ni Muislamu. Kisha na zile nguzo nne zikafuatilizia za sala na saumu na zaka na hija, ukaziweza kuzifanya, wewe uko sawa sawa. Lakini ni wangapi wanaoswali lakini swala zao ni habaa mansura? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asijalie miongoni mwao. Wangapi wanaofunga lakini hufunga ndaa? Wangapi wanaotoa zaka lakini kwa sababu ya pengine ria au kitu gani kawa zaka zao hazina maana? Wangapi wanaokwenda hija lakini hakuna lolote wanalolipata katika hija, au nia zao zikawa ni tofauti. Mtu akamwona enda hija, kumbe nia yake ni biashara, au nia yake ni mwanamke, au nia yake ni yoyote ile itakayokuwa, lakini bado ni Muislamu. Dhahiri al-amri, amevaa ihram, Muislamu; amefunga, ni Muislamu; ametoa, ni Muislamu. Lakini imani ni sila baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna atayeweza kutambua kwamba huyu imani yake iko kiwango gani, hakuna. Ni husni dhanni yetu tutasema kwamba huyu mashallah, kwa namna zake na tabia zake, huyu ni mcha Mungu, huyu ni walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa husni dhanni yetu. Lakini kwamba tunajua wazi mambo yake na tabia zake na undani wake, Haya ni mambo baina yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Sayyidina al-Imam Shafi'i akatwambia kuona kwamba imani yaweza kuongezeka au kupunguzika, akatwambia yazidu bitaati wa yanqusu bil ma'siyah. Imani yazidi kila ukimtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na imani yako yazidi, na kila ukimaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na imani yako yapungua. Na kila mmoja aweza kujiangalia akajihesabu, bali insanu ala nafsihi basira. Kuna siku zingine wewe utaona mashallah swala za tena hasa alfajiri kwa jamaa hukosi wewe, hata hutaji hata alam, ikifika tu saa 10:30 saa 11 ushamka, tayari ushatawala, husikii uzito wowote, kwa sababu yale mambo unayofanya mpaka na wewe ya kuingia katika vizuri, ya kuingisha katika system. Sadaka uko pale, maneno mazuri wazungumza, Qur'ani mashallah taala, kila siku waisoma Qur'ani, utajiona mwenyewe. Lakini pia itakuja wakati kuamka huwa ngumu, utajiona wewe mpaka alam ale mwenyewe pengine hata huisikii. Wewe unazo za kutoa. Yani zingine ukikaa ukijihesabu, kwa nini mimi sijatoa sadaka leo, hujui sababu. Ushafahamu? Kwa hivyo utaona kwamba mambo yani yawa mazito kwako. Basi ndio hayo kwamba daraja yaongezeka ya imani. Kuna imani kwamba imepanda juu, imani imeshuka chini, na mifano mingi katika Qur'ani. Sayyidina Ibrahim alipomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, arini kaifa tuhyi al-mauta, nionyesha mimi namna unavyohuisha mauti alokufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia, awalam tu'min, je, huamini? Yani Sayyidina Ibrahim kweli haamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuhuisha kilichokufa? Muhali. Lakini qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Mufassirina hapo akatuambia mmoja katika tafsiri za liyatma'inna qalbi, ay liyazdadu imani, liyazdada imani, ipate kuongezeka imani yangu. Kwa hivyo imani yaweza kuongezeka, yaweza kupunguzika. Katika vita vya Khandaq, masahaba radhiallahu anhum walipokuwa wamezungukwa munafiqina, wakawa sasa warusharusha maneno, na baridi imewapiga wakati ule wa Khandaq, usiku baridi na upepo. Alladhina qala lahum nnasu, Qur'an inatuambia inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum, watu wamewazunguka nyinyi waogopeni, sarenda sasa basi, wate tu waingie, wate wateke mji, wate wafanye nini? Munafiqina watocha watie wene. Fakhshawhum fazadahum imana waqalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, ikawazidi wao imani kwamba wakasema maneno hasbuna Allah wa ni'mal wakil, mwenye kututosheleza ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndo wakili wetu, yeye ndo mwenye kutuangalia, yeye ndo mwenye kutusaidia. Kwa hivyo kule kuamini kwao ikawa imezidi kuwazidishia imani juu ya imani yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye ndo mwenye kuwasaidia na yeye ndo mwenye kuwatoshelezea na yeye ndo mwenye kuangalia. Na aya ni nyingi ukizisoma ambazo kwamba zaonesha kwamba imani yaweza kuongezeka, yaweza kupunguzika, lakini ni baada ya hapo ni kuifuatiliza sasa na amali. Twayajua kwamba hili ni la sawa na hili si la sawa, kwa hivyo tulifanye lile la sawa, tukithirishe kufanya lile la sawa katika sala zetu, katika saumu zetu. Hakuna sofahamu uzuri wa kufunga saumu za sunna, lakini wangapi tunaofunga? Utaona kila mmoja ukimwambia hapa atakueleza kwamba sunna ni jambo zuri, thawabu zake, utakuwa karibu na Mwenyezi Mungu, atakuhesabia faida zake zote. Lakini wafunga ngapi kwa mwaka? Utaona itakuwa ni matatizo. Mbali na wale ambao kwamba wasiweza kufunga kwa sababu ya afya zao na makazi yao na kila kitu chao. Haya, Mwenyezi Mungu hata katika swala, katika somo za sunna, hata za faradhi, Mwenyezi Mungu amewapatia ruhusa, walladhina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin, au watafunga siku zingine ayaman ukhra hao, lakini kwamba wewe waweza na hufanyi, basi lazima tujibidishe, tubadilishe kwamba tuwe ni watu wenye kufanya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kuweka tofauti, akatuambia walladhina amanu wa amilu salihat sanudkhiluhum jannat, hakika tutawaingiza pepo Tajri min tahtiha al-anhar, hupita chini yake mito, khalidina fiha abada, chini ya watakaa humo milele. Lahum fiha azwajun mutahhara, ndani yake muna hurul ain, wake waliotahirika. Wanudkhiluhum dhillan dhalila, na wataingia katika hivyo vivuli ambavyo kwamba viko peponi kama tuliweza kuvieleza. Na mimi insha Allahu taala nitakoma hapa.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Maashara alhadhirin, kwa hakika ilikuwa haina haja na hatukutarajia kuambiwa kuwa tutashirikishwa katika darasa, lakini katika utambuzi wangu wa haraka haraka, labda hikma ya hili ni kuwa Sayyid ajua kuwa pengine yeye atapatikana na dharura wakati mwingine, hatakuweko ama atachelewa, itabidi aniambie mimi, ya kuwa hana budi mpaka yule aliyopatikana. Sasa iwataka kusikia pia huyu aliyomwacha iwabalighisha sawa sawa. Kwa hivyo ni neema iliyojificha, wazungu waiita blessing in disguise, pia kwetu, kwa yeye akitusikiza ataweza kuturekebisha, na ili tusiwape watu maalumati kombo kombo. Hivyo insha Allah katika hizi dakika chache zilizobakia tutashiriki tu katika yale tuliyoelewa katika jumla ya maneno yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishie ilmu na fahamu na ampe afya azidi kutunufaisha. Aya hii ya mwisho, walladhina amanu wa amilu salihat, mpaka mwisho, wale walioamini wakafanya mambo mema tutawaingiza peponi, ambao ndani yake imetajika kwenye hii aya kuna mito, tena si mito tu, tajri, mito yanayotembea, min tahtihimul anhar au min tahtiha al-anhar. Kwa hivyo ndani yake sifa za pepo zilosifika katika aya hii, kuna mito inayotembea na kuna wake mutahhara wasafi waliosafika, na kuna vivuli. Na vivuli katika fahamu ya mwanadamu, penye kivuli huwa fahamu fitri ya kikawaida ya kinecha ni kuwa kivuli ni cha miti. Sayyidina al-Imam al-Ghazali Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad bin Muhammad al-Ghazali, katika kumsoma mwanadamu asema thalathatun mufrihatun lilqalbi, mambo matatu ndiyo yenye kufurahisha moyo zaidi kikawaida. Yako mingi yanayofurahisha moyo kibinadamu, lakini mengine si kawaida aliyoumbiwa nayo na Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, mtu aweza kuwa kinachomfurahisha moyo ni kula sana, tena vyakula ambao kwamba havina afya ndio vinavyofurahisha moyo wake. Umefurahi ule moyo, lakini haukufurahi kikawaida uliowekewa na Mwenyezi Mungu. Kuna wanaofurahisha moyo kwa madawa ya kulevya, wakanwa, wakachonga, wakavuta, wafurahika mioyo yao mwisho wa siku, lakini sivyo anavyotaka Mwenyezi Mungu au kawaida aliyoiweka. Sasa Sayyidina al-Imam al-Ghazali amepeleleza mambo ya halal mubahat aliyowekewa mwanadamu na Mola wake, kisha akatuambia katika hayo mambo ya halali vitu vitatu ndio vinavyomfurahisha mwanadamu zaidi. Kitu cha kwanza ni kuangalia miti, na yeye ameita al-akhdar, yani kuangalia vitu vya kijani, akimaanisha miti yani. Kitu cha pili ni kuangalia maji yanayotembea. Kitu cha tatu ni kuangalia sura nzuri.
Ikiwemo ndani yake yani wanawake wenye sura nzuri ndio wanaomfurahisha mwanadamu, taban katika hali ya halali. Ndio hata ukipeleleza wenye kwenda mandhari au wamekwenda picnic watu, utaona kwenye ile picnic mtu hustarehe zaidi, ghaya ya starehe ikiwa atayapata haya mambo matatu. Amekwenda mahali kuko green, yani kuna kijani kizuri, mimea, miti, kisha kuna mandhari pia ya bahari au mito inayotembea, kisha pia awe yuko na ahli yake pale ambao ni mzuri wa sura na ampenda, ndio ataingia katika starehe kamili, ambao pengine hata sisi tunaozungumza hatujui starehe hizo, kwa sababu baadhi ya masharti hatujatimiza ya thalathatun mufrihatun lilqalb. Kwa hivyo maelezo haya ya Sayyidina al-Imam al-Ghazali yameoana sana na aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa peponi kutakuweko na vivuli taban va miti ya kijani mizuri, kisha na mito itatembea, kisha kutakuwa na pia azwaju mutahhara, kutakuwa na hurul ain waliosifika kwa sifa mbalimbali za kuwavutia na kuwapendekezea wanadamu. Mmoja pia katika ulama, Sayyidina al-Imam Hasan al-Attar aitwa, huyu alikuwa mmoja katika shuyukh al-Azhar waliotangulia. Asema katika maneno yake marefu, baadhi ya kipande, asema man lam yataathar biraqiqi al-ash'ar tutla bilisani al-awtar fi dhilali al-ashjar fadhalika himar, yoyote ambayo kwamba hatuathirika moyo wake kwa maneno matamu, raqiq al-ash'ar, yani maneno mashairi mapesi matamu, tena yanayosomwa yakifuatanizwa bilisani al-autar, kwa ndimi za autar. Watar ni ile ala ya muziki. Tusiingie kwenye uhalali wake na uharamu wake, ni mambo mbali, lakini mashairi mazuri yakafuatizwa na ala raqiq zenye mizani, fi dhilali al-ashjar, tena haya yakafanyika chini ya vivuli vya miti, fi shawati al-anhar, katika ufuo wa mito. Na yeye alikuwa ni mtu wa Masri, kwa hivyo alikuwa akimaanisha mto wa Nil. Kwa hivyo jamaa imepatikana hii, watu wako kwenye ufuo wa Nil, ukaimbwa mashairi mazuri yakafuatanizwa na ala nzuri, kisha mtu asiathirike na haya, fadhalika himar, huyo ni punda basi, hana feelings yani. Kwa hivyo haya yote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapanga kuwaandalia waliofanya mema, na nyuma yake ni adhabu aliowaandalia waliofanya maovu. Na katika siyaqul kalam iliyotumika katika aya hii kama tulivyoelezewa ni Mayahudi waliokataa kumwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa sababu ya hasad. Am yahsuduna an-nas, kama aya ilivyotangulia, hakuna kitu chengine, ni hasad tu. Kwa nini yeye si sisi? Kwa nini mtume atoke kwao Waarabu na Makureish asitoke kwetu? Sasa ndio Mwenyezi Mungu akawaeleza katika aya ya iliyopita tulioeleza wiki iliyopita kuwa hata alu Ibrahim ambao wao Mayahudi ni ali Ibrahim, Banu Israil, Israil ni laqab katika alqab, majina ya Nabii Allah Yaqub. Kwa hivyo Banu Israil, watoto wa Israil, yani ni watoto wa Yaqub. Kwa hivyo hata nyinyi mumepewa utume na mukapewa hikma, lakini miongoni mwenu kunao walioamini, lakini pia miongoni mwenu kunao waliokufuru. Waliokufuru adhabu yao ni hii, walioamini malipo hao ni haya. Ndiyo mpangilio wa maneno. Nikimalizia na maneno haya tulikuwa tukiyazungumza baada ya darasa na mwalimu wetu Mwalimu Sheikh hapa. Baada ya kusikiza mashaallah kwa makini na utusikiza yeye, akatupa taalikat zake na akatukosoa, akatuambia maneno kama tulioyasema, mfano wa tuliyosema wiki iliyopita, Hawa Mayahudi kuwa wataadhibiwa hivi au walivyosifika kwa sifa mbaya iliyosifiwa na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ni tu kwa sababu ya kabila zao, yani wamezalika hivyo wao, au ni kwa sababu ya matendo yao? Suali hili yafaa tulitafakari, tujiulize sisi wenyewe. Bila shaka jawabu ambao ni fatin, ni jawabu la busara la kiakili, ni kuwa la, Mwenyezi Mungu hamdhulumu mtu, hawezi kumzaa tayari yeye ni muovu, hawezi kumuumba akamleta duniani tayari ashamwandikia kwa yeye ni muovu, ni muovu, lakini ni kwa matendo yao. Sasa funzo kwetu ni kuwa tukifanya matendo kama yao tutaingia pia katika uovu kama wao, tutaadhibiwa na Mwenyezi Mungu kama vile walivyoahidiwa hii adhabu wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye sisi ni katika ahlul iman, waliomwamini wakawafanya mambo mema, atuzidishie ilmu na ikhlas na nia na amal, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, wa nakhtim biha wa ila hadrati nabi sayyidina Muhammad al-Mustafa al-Fatiha.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.